Imemtangaza Mhispania Pablo Martin Franco kuwa kocha mkuu wa timu hiyo akichukua nafasi ya Mfaransa Didi Gomez ambaye ameachana naye siku kadhaa zilizopita baada ya kutoridhishwa na mwenendo wa timu hiyo. Franco amewahi kuzinoa klabu za Al Qadsiah ya Kuwaiti, Getafe ya Hispania, lakini pia historia ikionyesha kocha huyo amewahi kupita kwenye klabu ya Real Madrid kama kocha msaidizi. Klabu ya Simba imemtangaza Mhispania huyo jioni hii ikitangaza kuwa ndiyo kocha mkuu mpya kuanzia hivi sasa na akiungana na benchi la ufundi lililopo ikiwemo Thierry Hitimana pamoja na Selemani Matola na kuunda benchi la ufundi la Simba Sports Club inayojiandaa na michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika na hata mashindano mbalimbali ya ndani. Kwa mtu ambaye anatusikiliza hivi sasa, Farhan, Pablo Franco amewahi kuzinoa timu gani zingine na pengine historia kidogo kuhusiana na kocha huyu?
Kocha mpya wa Simba katika ASV ambayo iko kwenye vilabu ambavyo amepita ni kwamba amewahi kuwa kocha mkuu wa alikuwa kocha mkuu wa Quad CFC ya Kuwait ambayo inashiriki ligi kuu, lakini pia kocha msaidizi wa Real Madrid, lakini pia msoma viwango, alikuwa ni mchambuzi wa viwango, match analyst wa Real Madrid pia 2018 mpaka 2019. Alikuwa klabu ya Beijing ya China, League One ya China, akiwa kama kocha msaidizi. FC Saburtalo akiwa kama kocha mkuu kwenye nchi ya Georgia, lakini pia Getafe ya Hispania akiwa kama kocha mkuu 2014 2015. Getafe B akiwa kama kocha mkuu ambaye iko ligi daraja la pili 2014 2015. CD Puertorano akiwa kama kocha mkuu ambaye ilikuwa inashiriki ligi daraja la tatu. Na pia taaluma zake zingine kwa maana ya kwamba viwango vyake vya kielimu ni kwamba ana UEFA Pro License ana UEFA Pro License, lakini pia ana degree ya physical activities na sports science, science ya michezo, ana degree ya science ya michezo, lakini pia ana master degree ya uchambuzi wa mpira kwa maana ya kwamba mchambuzi wa viwango, lakini pia ana masters
Degree hizo za uzamili, uzamivu, of course inakuwa ni wasifu, lakini kija katika pitch inakuwa ni issue nyingine zaidi.
Sawa.
Na bahati mbaya sana ukanda wa Afrika, makocha wa Hispania historically wengi hawajawahi kufanya kazi barani Afrika. Na hata ukiangalia, nilikuwa naangalia makocha wa timu za taifa, ni Javier Clemente peke yake ambaye ni Mhispania alifundisha timu ya taifa ya Libya, lakini makocha wengine wote wengi ni Ubelgiji, Ufaransa, ndio wamesheheni zaidi.
Ambaye sahihi kabisa.
Lakini haimaanishi kwamba atashindwa kufanya vizuri. Hapana. Anaweza akaja aka adapt mazingira. Umeona bwana, bahati nzuri anakuja katika International Week. Of course baadhi ya wachezaji atawakosa, labda wapo katika majukumu ya timu za taifa, atakuwa na wachache zaidi, lakini ni kupewa room ya yeye kuingiza falsafa yake na mwisho wa siku aweze kutoa kile ambacho viongozi wa Simba wameamini kwamba ni mtu sahihi kwake.
Kabisa.
Na mtihani wake wa kwanza, kwa maana kuangalia setup ya yeye anataka timu icheze vipi, inaweza ikawa ni mapema sana, ni dhidi ya Ruvu Shooting tarehe 19 Novemba, CCM Kirumba pale.
Mwanza pale.
Tunaweza tukaanza kuangalia, of course, kuwa na zile anticipation au kwamba kukisia kwamba huyu mtu anataka kujenga Simba katika mlengo gani. Lakini katika hali ya kawaida wa Hispania, ukanda wa Afrika ni wachache sana, labda kina Manuel Jose wakiwa na Ahli, kocha Azam huyo ambaye alimtaja alipita hapo, lakini ni wachache sana ambao wamekuja Afrika na kufanya kazi. Lakini kwa Pablo huenda ndio ukawa ni ukurasa mpya yeye kuwafungulia dunia makocha wengine kwa Hispania katika mazingira yetu, kwamba inawezekana kwa wasifu wake akaja kufanya jambo kubwa tu kwa upande wa Simba.
Kwa kumalizia, ukitazama kwenye matokeo ambayo Simba ameyapata hivi karibuni baada ya kuachana na coach, pressure pia ilikuwa inatoka kwa mashabiki Edgar pamoja na Priva, tunahitaji na Farhan, tunahitaji kocha mpya, na pengine kweli ilikuwa na mhitaji, lakini swali langu ambalo linaweza ikawa ni la mwisho pia kwenye hili, tutaendelea kumtazama wakati ujao. Kwa sasa naingia kwenye timu ikiwa imecheza mechi zake 5, Na kupata matokeo, bado haijapoteza Farhan. Unamuona kocha ambaye atakuja na kuanzia pale timu ambapo imekuwa, ama unapata shaka kwamba pengine tunahitaji kujipa muda, hususa ni kile ambacho amezungumzia Edgar na historia ya makocha wa Kihispania kwenye ligi za Afrika?
Kikubwa ni muda, yani kikubwa ni muda, kwa sababu anakuja kwenye Simba gani? Anakuja kwenye Simba ambayo imetoka kufanya vizuri misimu minne mfululizo. Watu wana matarajio makubwa kwenye klabu ya Simba ambayo labda wakati mwingine anakuja kutengeneza pressure ya moja kwa moja. Anakuja